Kosa maombi, uharibifu kwenye maisha yako unaweza ukatokea. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama maombi. Yako madhara ya mtu ambaye anakosa maombi. Ukikosa maombi unakuwa ni mtu mwenye hasira. Ukikosa maombi unakuwa ni mtu mwenye uchungu. Ukikosa maombi unakuwa ni mtu mwenye magonjwa ya mara kwa mara. Unapokosa maombi unakuwa ni mtu ambaye usiokuwa na furaha. Ni kwa sababu ya maombi. Na kuna watu leo hii walikuwa ni waombaji, walikuwa wanaweza kuomba lisali limoja, wanaomba masaa mawili, walikuwa wanakesha kanisani kwa maombi, lakini leo hii watu hawaombi tena. Nataka nikwambie wao walioko mahali hapa, huu mwezi wa sita ni mwezi wa kumrudia Bwana kwa njia ya maombi. Tutamrudia Bwana kwa njia ya maombi. Hata kama maombi yalipungua ndani yako, Mungu akusaidie mwezi wa sita huwe ni mwezi wako wa maombi. Nataka nikuzungumzie habari moja sasa. Nataka nikwambie maombi yalisababisha Petro atoke gerezani, na Biblia inasema kwamba Petro alikuwa amefungwa kwenye vikosi vinne vinne vya gereza. Haikuwa rahisi kwenda kumtoa Petro gerezani, lakini maombi yalisababisha Mungu akaagiza malaika akamtoe Petro gerezani. Nataka nikutabirie mchana wa leo ya kwamba kwa maombi vitu vyako vitatoka, ya kwamba kwa maombi biashara yako itainuka, ya kwamba kwa maombi mume wako atajileta mwenyewe, ya kwamba kwa maombi afya yako itajileta yenyewe. Chochote kile ambacho ni cha kwako kinahitaji maombi. Ukikosa maombi, maana yake umekosa. Pengine una digrii yako unayo, lakini maombi hauna. Pengine una sura nzuri, lakini maombi hauna. Pengine una appearance nzuri, lakini maombi hauna. Pengine ni mtu innocent, lakini umekosa maombi. Na ukipata maombi utakuwa na kibali mbele za watu. Si kama niko na watu wanaonielewa mchana wa leo, ninazungumza habari ya nguvu iliyoko ndani ya maombi. Yoyote yule mtu mwombaji, hata wachawi hawawezi kukaa kwenye nyumba yako, ni kwa sababu ya maombi. Hata kama kwenye maombi ajali zinaweza kuzuiliwa kwa njia ya maombi.